Kwa nini hamko kwenye mahusiano? Tukianza na yani muda bado ama yalishapita maseke mkaona khalas.
Nadhani imetokea tu. Kuna muda inaweza ikatokea mmoja yupo kwenye mahusiano, mwingine hayupo kwenye mahusiano.
Mhm.
Kumbe inatokea.
Lakini kuna muda inaweza ikatokea wote mpo kwenye mahusiano. Kwa ni vipindi tu.
Mm. Mm.
Imetokea tu sasa hivi wote hatupo kwenye mahusiano.
Mm. Ex wako alikufanya nini? Mahusiano yako ya mwisho ilikuwaje? Kwa nini yaliisha?
Ya mwisho nilisema hapa siku moja nilisema kwa nini aliisha, nikasemwa, yani wakanichamba kweli Instagram.
Ah, sasa watu.
Mimi jamani, naomba niseme leo kwa kuanza kujitetea.
Mm.
Mimi sipendi uchafu. Ex wangu wa mwisho nilimwacha kwa sababu ya uchafu.
Mm.
Mm.
Mm-mm.
Yaani unasema jirekebishe hivi, jirekebishe vile, mtu amekuja ananuka kikwepa.
Mm.
Ujue
Mama yangu.
usafi sio fedha.
Mm.
Yaani sio
Mm.
Yeah.
kwamba uwe na pesa nyingi ndio uwe smart.
Mm.
Sisi tumelelewa kwenye mazingira ya hali ya chini sana. Bibi yetu sisi tumemsaidia sana kuuza mahindi ya kuchemsha
Mm.
Mm.
na maembe, sio embe zima, ni vile vipande. Kwa hiyo tunaelewa hali za maisha
Matamba. Mm.
Mm.
na tumeishi maisha yote yote. Tulikuwa tukija kwa baba tunaishi kishua shua, tukirudi kwa bibi hali yetu pangu pakavu tia mchuzi.
Mm.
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 Kwa hiyo tunaelewa kukosa na kupata, na mimi naelewa kukosa na kupata, na sichagui aina ya mtu tofauti na Pacha. Pacha msimamo wake hapendi kudate mtu hana pesa. Mimi naweza nikadate mtu hana pesa lakini smart, tukatafuta pamoja, Mungu akatujalia.
Mm.
Lakini umeoga vizuri, umsafi, unanukia, si unakuja mdomo una harufu mpaka najikaza hivi hapa. Hiyo sitaweza.
Mm.